Nane.
Yes.
Cha Isaya aliyosoma mtoto ndicho tutakwenda kusimamia, Isaya 52:2. Lakini kichwa cha somo ambalo linakwenda kutuongoza, msingi ya kuongezeka. Jikung'ute uondoke ukaongezeke. Hebu sema jikung'ute alafu uondoke. Ukafanyaje? Hebu sema najikung'uta kisha naondoka. Nikishaondoka naongeza, si ndio? Sikiliza nikwambie, hakuna kuongezeka pasipo kupiga hatua ya kwenda. Na kitabu cha Isaya 52, sura ile ya 52 na ule mstari wa pili, yule mtoto amesoma vizuri tu. Unasema hivi: jikung'ute mavumbi. Hebu sema jikung'ute mavumbi. Umepaona hapo Isaya 52 mstari wa pili? Bwana Yesu asifiwe. Jikung'ute mavumbi uondoke. Alafu sikiliza, maana yake hakuna kuketi kama hakuna kuketi kama haujafika kwenye position yako ya kukaa, lazima umove. Maana kuna mahali ambapo Mungu amekuchagulia wewe uketi, lakini pale ambapo Mungu anataka wewe ukae, kuna vitu ambavyo vipo ambavyo unatakiwa kuvifanya wewe, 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 ni wewe, sio mwingine. Ambapo hivyo vitu vikishatoka ndani yako ndio unapata uhalali. Uhalali gani? Wa kumove na wa kufanyaje? Hivi naeleweka hapa? Uhalali wa kufanyaje? Wa kwenda. Unajua kuna tofauti ya kuketi kwenye nafasi yako wakati una haki, na kuna tofauti ya kuketi kwenye nafasi yako pasipokuwa na haki. Maana unaweza ukawa umeketi, lakini umeketi mahali ambapo si kwako, hauna haki nako. Kwa hiyo hilo eneo ulilokaa itakuwa ni ngumu sana Mungu kuachilia vile vitu ambavyo anataka kuviachilia ndani yako, kwa sababu umeketi pasipo haki. Maana mahali ambapo umekaa si pa kwako, au mahali ambapo umekwenda si pa kwako. Kuna vitu ambavyo lazima uvifanyie kazi kwanza wewe mwenyewe. Nasikiliza nikwambie, hapa napozungumzia juu ya kujikung'uta ni kuondoa au kujitenga na roho zote ambazo zipo zinazozuia safari yako ya mafanikio inayokwenda kutengeneza ongezeko. Kuongezeka ni matokeo ya mchakato ambao umekwenda kuelekezwa ndani yako kwa ajili ya kufikia kwenye hatima yako. Mjomba wake anafika pale kwenye mto Yordani, alikuwa na fimbo mkononi, anavuka Yordani, analala kwenye porini, anaona kuna ngazi kubwa, anaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Na yuko pale, sio kwamba alifika kwenye eneo lake, kwenye mahali ambapo Mungu alimwambia afike, bado. Lakini angalia mahali ambapo alifika kule kwa Labani, amefika kama mchungaji. Sio mchungaji, yaani mchunga wanyama. Kibarua. Ana fimbo mkononi. Sikiliza, kamuulize Ibrahim kwa nini aliambiwa atoke mahali ambapo yupo. Wapi kwenye eneo lenu sahihi ambalo Mungu alitenga kwa ajili ya ninyi kubarikiwa. Naongelea tu mfano. Anaambiwa toka. Kuna wengine mpo kwenye hizo ofisi, hamkutakiwa muwepo kwenye hizo ofisi. Hii ni nini? Ashukuriwe Mungu nilikuwa na mpenzi wangu kipindi hicho. Kwani dhambi? Mbona niangalia? Naifanya mmeokoka. Hamtaki kusema ya zamani. Waone vile. Ina maana wewe umezaliwa umeokoka wewe. Ulikuwa naye. Sidanganya, hakuna ambaye ndiye huyo. Kila mtu alikuwa. Bahati nzuri akaja asubuhi. Na si unajua watoto wa watu, yaani unajua ukiona mtoto wako anaamka alfajiri anakuambia na Chukua ananipeleka hospitalini. Kuna wapenzi wengine wana roho nzuri, ila wengine. Na ilibidi yule binti anipeleke nyumbani Ndole kwa baba, kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Baba alikaa kwenye madhabahu, aliniweka pale kanisani kwake Ndole madhabahu, akakesha usiku mzima. Akamwambia Mungu, huyu mwanangu ana ukimwi? Hakuna ukimwi. Ana nini? Magonjwa yote. Huu ugonjwa unatoka wapi? Kwa nini vipimo vyote vya hospitali kubwa hakuna tatizo? Akasema Mungu, namleta huyu mtoto kwenye madhabahu yako. Akamwambia hivi, sikiliza, sina hela, chakula chenyewe shida huko milimani, familia ni kubwa. Mungu, huyu mtoto usipomponya wewe. Unajua babangu naye alikuwa na maombi ya kibabe kama mimi. Akasema hivi, usipomponya nitaacha huduma yako, nitaacha kazi yako, niende njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa. Kaniweka madhabahuni pale. Kakesha. Inafika mida saa 9. Kumbe saa 9 ndio muda ambao walichukua jina langu na sura yangu kwenda kuitengeneza kuzimu. Ufalme wa Mungu ukashuka kwenye ile madhabahu. Ufalme wa Mungu ukaenda kwenye kule ambapo alitengeneza madhabahu za kwa ajili ya kuchukua sura yangu. Akaja akaona tu nimegeuzwa mara tatu. Nilipogeuzwa mara tatu nikainuka. Nilipoinuka damu ikakauka. Kikohozi nikikohoa, kikohozi cheupe. Ananiambia mwanangu omba, nasema yeye, unajisikiaje? Nasema niko vizuri. Masikioni hakuna damu, puani hakuna damu, kikohozi hakina wadudu. Pointi yangu ni hii. Maana yake nilikuwa Dar es Salaam nikiamini kwamba nimefika mahali ambapo ninakwenda kutengeneza maisha yangu mazuri. Sikiliza, kuna mahali, kwa nini lango lingine linakuwa wazi? Ni kwa sababu ya eneo. Unanielewa? Kuna lango linakuwa wazi ni kwa sababu ya eneo. Eneo halikubaliani na wewe. Kwa hiyo ukiomba, lango la eneo linakuwa wazi. Kwa nini? Uko kwenye eneo ambalo sio. Nakwambia hivi, nikamwambia baba, sirudi tena Dar. Sirudi. Na hakuna mji ninaochukia kiuzuri tu kama Dar es Salaam. Nikiwaga na huduma mfululizo Dar es Salaam labda za mwezi mmoja, mwezi yani wiki tatu, namwambia Mungu ni rehemu. Na niko kwenye huduma, yani nikiuona tu ule mji, kwa sababu hujapita, mimi nimepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake na yeye anaambiwa atoke mahali ambapo yupo. Utaomba kumiliki na kutawala, hakuna kumiliki na kutawala. Utaomba sijui kuinuliwa, hakuna kuinuliwa. Kwa nini? Location. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekwenda kuwekwa pale, alafu vilivyokwenda kuwekwa pale, ulipofika tu wewe ukawa sehemu ya hivyo vitu au ya hizo roho ambazo zipo. Si angeweza kumbariki pale ambapo yupo Ibrahim? Si angeweza kumbariki Yakobo mahali ambapo yupo? Si angeweza kumbariki Ayubu mahali ambapo yupo? Kwa nini waliambiwa waondoke? Sikwambii wewe uondoke, ila nakwambia tu hiki ili uweze kukielewa vizuri. Ili maana yake kama ni kwa sababu unaweza kuwepo eneo sahihi, lakini kuna vitu vimekwenda kutengeneza kwa ajili ya kuzuia vile ambavyo vinatakiwa kuachiliwa kwenye hilo eneo ambalo upo. Za kiuchumi ambazo zitakuwepo, zinakuwepo kuzuia mafanikio yako ya kiuchumi. Na ndio maana ukiangalia Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3 anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa baada ya kufanya nini? Baada ya kuondoka. Anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe uwe baraka. Sikiliza, hauwezi kuwa baraka kama huna baraka. Kwa hiyo kitakachosababisha wewe umsaidie mtu, kitu cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza ni Mungu kuachilia nguvu ya wewe kusaidika. Na ndio maana lazima siku hizi 8 Mungu ametusemesha ya kwamba baraka kwanza zitaanza kwetu. Oh, hawajanielewa bado. Nasema hivi, Ibrahim aliachiliwa baraka kwanza yeye. Alipoachiliwa baraka yeye, ndio yeye akafanyika kuwa, si ndio leo tunasema baraka za nani? Za Ibrahim. Ni kwa nini? Kwa sababu alibarikiwa. Na wewe una baraka za kwako ili wabariki wengine. Hawajanielewa bado. Una baraka ndani ya familia yako ili wabariki wengine. Una baraka ndani ya kanisa lako ili wabariki wengine. Oh, lazima kanisa kuu Bwana tubarikiwe ili Fanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu, na fimbo yangu. Nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu, na sasa nimekuwa na matuo. Matuo mangapi? Mawili. Ana wafanyakazi 1600 na zaidi. Alikuja hapa nyumbani akiwa na fimbo, lakini leo hii ana mifugo 50,000 na wake juu. Kwa nini? Eneo sahihi. Ukiwa eneo sahihi, haijalishi kuna vizuizi gani ambavyo vimewekwa, kwa sababu Mungu amekwambia kaa hapo. Mungu amekwambia uwe na ofisi hiyo. Mungu amekwambia uwe na shamba hilo. Mungu amekwambia uwe na biashara hiyo. Mungu amekwambia uwe na huduma hiyo. Watapigana na wewe, lakini hawataweza kukushinda, kwa sababu ni Bwana aliyekwambia ubaki hapo. Ni Bwana aliyekwambia ukae hapo. Ni Bwana aliyekwambia ufanye biashara hiyo. Ni Bwana aliyekwambia uoe huyo mke. Kuleta kizuizi, kuleta vizuizi, watarusha makombora, lakini watarudia wao. Biblia inasema nini? Wataingia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Na mimi nasimama kama kuhani wa Bwana kwenye madhabahu hii 2024, maadui zako waingie kwa njia moja. Hey, hey, hey. Hawajanielewa bado, lakini watawanyike kwa njia saba, watawanyike kwa njia saba. Ukakae mahali palipo sahihi, ukakae eneo sahihi. Kwa nini? Watakaotafuta roho yako ni wengi, watakaotafuta biashara yako ni wengi. Wewe achana nao hao, wasikupotezee muda. Mtazame Kristo pale msalabani, ambaye yeye ndiye mwanzilishi wa maisha yako, mwanzilishi wa afya yako, mwanzilishi wa familia yako, mwanzilishi wa biashara yako. Ukamtazame yeye peke yake. Wasipokuelewa leo, achana nao, watakuelewa kesho, watakuelewa kesho kutwa. Achana nao, wasikupunguzie mwendo. Wewe chapa mwendo, nenda mbele. Chapa mwendo, nenda. Sema 2024, huu ni mwaka wa ufunuo. Ingawa na matukio mengi, lakini mimi nitapenda.